Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kudhihirisha Mwenyezi Mungu anambariki sana kwenye kazi zake, afya na kila kitu. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto ni kwa wale ambao walifikiria labda Hamisa Mobetto atafulia, Hamisa Mobetto atakuwa ni mtu ambaye haeleweki, lakini mambo yameenda sivyo ndivyo. Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anajielewa. Hamisa Mobetto ni mtu ambaye amebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu na anaendelea kubarikiwa sana na Mwenyezi Mungu kwenye kazi zake na kila kitu ambacho yeye anakifanya. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuandika moja ya ujumbe safi kabisa. Ameposti picha akiwa kwenye muonekano wake safi kabisa. Da, Hamisa wewe ni mzuri kwa kweli. Lakini alikuja akasema kwamba wakati ukifika wa Mwenyezi Mungu kukubariki, hata tenga litahifadhi maji kwa ajili yako. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika ili aweze kukubariki, hata tenga, yani tenga lile la kubebea nyanya litahifadhi maji kwa ajili yako. Sasa imagine litahifadhi kwenye sehemu gani? Wakati kila sehemu lina matobo, ila jua wakati wa Mwenyezi Mungu utakapofika ili aweze kukubariki, baraka zake akumwagie wewe, hata tenga linaweza likahifadhi maji. Tenga lenyewe linaweza likahifadhi maji tena ya kutosha. Akamalizia kwa kuweka emoji za kumshukuru Muumba, za kushukuru kwa baraka ambazo zinaendelea kumiminika katika maisha yake haya. Lakini walimwengu na wao wameweka maoni yao mengi sana, kila mmoja akisema la kwake. Kama huyu hapa akasema kwamba neno hili ni kwa baraka kwangu, likawe baraka kwangu kabla ya mwaka huu kuisha. Neno hili likawe baraka kwangu kabla ya mwaka huu kuisha. Lakini huyu hapa akasema kwamba tajiri. Lakini huyu hapa akasema nakukubali sana, nakukubali kinoma noma. Lakini huyu hapa akasema kwamba Misa wangu wewe ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba bosi kukupenda ndo kitu najua mimi. Bosi kukupenda ndo kitu najua mimi. Lakini huyu akasema ame. Lakini huyu akasema madam. Lakini huyu akasema mrembo wangu, akaweka emoji za kunyosha mikono. Kweli kabisa umebarikiwa. Mrembo wangu kweli kabisa umebarikiwa. Lakini huyu akasema beautiful, akaweka emoji za fire, akamtagi Hamisa Mobetto. Lakini huyu akasema ndio Misa wangu, hiyo ni kweli. Lakini huyu akasema cute mama. Lakini huyu hapa akasema kwamba mshono mzuri huo dadangu. Lakini huyu akasema ndo hivyo. Lakini huyu hapa akasema mama mkwe. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda sana. Lakini huyu akasema kwamba acha nikupende, maana kipo ninachojifunza kupitia wewe madam. Acha nikupende, maana kipo ninachojifunza kupitia wewe madam. Yes, wakala wa Mungu, yes, wakala wa Mungu. Ndio wakati sahihi huu jamani. Hamisa Mobetto ni wakala wa Mwenyezi Mungu. Na kila mtu waga ni wakala wa Mwenyezi Mungu, sema tu ni jinsi gani mtu anajiweka. Lakini Mwenyezi Mungu alituleta makusudi kabisa duniani ili tuwe mawakala wake, ili tutembee kwenye njia ambayo anaitaka yeye, tumfuate yeye kama kiongozi mkuu. Lakini sema ndo tukifika huku duniani tunakengeuka, kila mtu anakuwa na Mungu wake yeye ambaye anamjua. Lakini huyu akasema kwamba Misa hata avae gauni anapendeza huyu dada, nyie Mungu kampendelea sana. Misa wewe atufanye nini? Lakini huyu hapa akasema kwamba nakupenda my toto. Lakini uko poa sana mai wangu, my love, mtu wangu wa nguvu, hauna baya. Hamisa Mobetto ni mmoja tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba wa kwangu wewe.
Lakini huyu hapa akasema wifu wa wananchi huyu jamani. Lakini huyu akasema very true, hiyo ni kweli jamani, nampenda huyu dada mpaka basi. Lakini huyu akasema kwamba sio, si ndo hivyo jamani. Lakini huyu akasema toto kaumbika huyu mlembo wetu wa Tanzania. Lakini bless you kwa emoji ya maua, mpeni maua yake jamani. Hamisa ni kweli, amina na amina kubwa. Lakini huyu akasema kwamba hakika umejua kuona tuandikia jumbe mbalimbali za kutujenga. Mwanamke shepu jamani. Unaambiwa mwanamke ni shepu. Lakini huyu hapa akasema kwamba like woman, you become ahadi hadi laha. Lakini huyu akaja akasema kwamba nina focus na wewe tu. Lakini Mobeto wewe ni kiboko. Mobeto wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akasema madam ndo tu tununue magauni sasa. Maneno sahihi kabisa, kikubwa subira tu. Haya ni maneno sahihi, kikubwa ni subira. Hamisa umependeza sana, njoo ununue taili kwangu jamani. Lakini huyu akasema kwamba you are looking amazing, but your body language, salamu alaikum. Lakini nakupenda tu wewe. Lakini huyu akasema kweli kabisa, lakini ame kabisa. Lakini huyu akasema kwa hakika kile ulichokiongea kina ukweli ndani yake. Moyo wa Mungu, moyo wangu kwenye ubora wake, moyo wangu kwenye ubora wake kabisa huo. Hapa nilichagua kuwa shabiki yako, sikukosea jamani, nipo sehemu sahihi. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.